Kwa matukio mbalimbali, habari za kimichezo, matukio yote yanayogonga vichwa duniani, usiache kujiunga nasi ndugu mtazamaji kwa kusubscribe chaneli yetu ya Mnyasa Media na mitandao yetu inayopatikana katika social media zingine kama Facebook, Instagram na TikTok. Ni hapa hapa Mnyasa Media.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa. Wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza na hujafanya zoezi zima kabisa la kusubscribe, ni kuombe sana uweze kusubscribe hapa hapa chaneli yako pendwa ya Mnyasa Media. Kubwa ambalo tumekuletea mtazamaji wa Mnyasa Media ni kuhusiana na goli la mchongo ambalo linatajwa jana Young Africans kuweza kuzawadiwa katika mchezo dhidi ya Ihefu, mchezo ambao umefanyika katika uwanja wa Azam Complex siku ya jana na Young Africans kuweza kuibuka na magoli matano, lakini katika magoli hayo matano goli moja halikuwa goli halali, hivyo hakukuwa na ulazima wa referee kuweza kuwapatia goli hilo kwa sababu mpira haukuweza kuvuka mstari na kuingia katika lango la Ihefu, jambo ambalo limeleta jaziba kwa wadau wa soka na kulalamika wakisema kwamba Young Africans inabebwa, Young Africans inapendelewa. Wengine wanaita hiyo ni mbeleko, kwa maana huwezi ukaruhusu goli na kutangaza kwamba goli limeingia ndani ya nyavu, lakini mpira haujaweza kuvuka mstari, jambo ambalo linaleta ukinzani mkubwa sana kwenye soka letu la Tanzania. Referee anatakiwa awe anafuatilia mchezo, yani anafuatilia mpira unapokuwepo na basi naye anakuwepo, ili unapofanya maamuzi basi maamuzi yanakuwa sahihi kwa kile ambacho unakiamua. Lakini hili jambo ambalo limejitokeza siku ya jana kwamba Ihefu anaambiwa amefungwa goli tano, jambo ambalo sio sahihi kwa sababu goli moja halikuwa halali, mpira haukuweza kuvuka mstari na kuingia ndani ya nyavu. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nini kifanyike ili soka letu la Tanzania basi liwe soka ambalo linakuwa la kweli na linakuwa la halali, ili wachezaji waweze kucheza mchezo ambao unakuwa wa wazi, sio kwamba timu fulani inabebwa, timu fulani inaonewa. Nini kifanyike? Tuandikie maoni yako hapa kwenye hii video ili na sisi tuweze kuyapata hapa hapa Mnyasa Media. Nikuombe wewe ambaye hujasubscribe, nikuombe sana usubscribe channel yetu ipendwa ya Mnyasa Media. Asante.